Shetani amekufinyilia, hawezi ukaomba, hawezi ukasoma Biblia, hawezi ukaattend services, hawezi ukaattend fellowship, hawezi ukafanya anything katika nyumba ya Bwana wakati umeshikwa, wakati umevamiwa na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu ako responsible katika kukuencourage, kuombea hadi upate breakthrough katika maisha yako. Ni vyema uwe na mtu kama huyo, sema amina. Na ni ya muhimu sana kwa kukua kwa mtu kiroho, hata katika mambo ya kawaida, kibiashara, unaona, katika masomo. Bwana Yesu asifiwe. Pale shuleni tuko na guardians, tuko na walimu, na kando na mwalimu tunakuwa na class prefect. Kando na class prefect tunakuanga na head girl, head boy. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote wako responsible ili tupate kukua vizuri. Amen. Wakati uko chini ya mtu, being accountable to someone does not mean that person become your dictator or controller. It simply means you have someone you can relate to. Are we together? Haimaanishi huyo mtu atakuwa dictator wako ama atakuwa controller wako, lakini inamaanisha kwamba uko na mtu ambaye una relate naye, una uhusiano wa dhati sana na yeye, ambaye unafungukanga kwake, unamwagia maneno yako, siri zako, mipango yako, fikira zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hauogopi, kwa maana huyo mtu ni wa muhimu sana. Lakini unapata leo hauna specific person ambao unaweza enda kwake na ukamwambia, hii ndio haja ya moyo wangu, hii ndio siri zangu, hii ndio mipango yangu, hizi ndio plans ambazo niko nazo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuambia hivyo umekosa mtu, maana utapata wakati uko na changamoto, unaenda kwa watu kama 10, unawaambia, hey, unajua niko na hii. Tena unatoka kwa mwingine unaenda kwa unamwambia, unajua niko na hii. Tena unaenda kwa mwingine. Sasa unapata advice ya watu kama 20 na unakuwa confused. Nyosha mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nimefunguka macho. Sema amen. Mtu wa kwanza ako na majukumu kwa ajili ya kuwa responsible kwako ni your spiritual parents. Are we together? Relate na yeye, funguka kwake. Sema amen. Someone who is there when you need him, wakati unamhitaji. Saa zile uko na changamoto, saa zile mambo yako yanakaa ni kama haiendelei, unakimbia pale, unamwambia papa, unamwambia mi nataka kusaidika. The way your kid, your children, vile unaona anatoka shule anakwambia, mami naumwa na mabega, mami teacher alisema tununulie kitabu aina fulani, teacher alisema kesho tuende na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyo mtoto anajua wakati anakuhitaji anakimbia kwako, na anajua msaada wake unapatikana kwa mzazi. The same katika maisha haya ya kawaida ya kiroho, unahitaji mtu ambaye ako responsible kwako, ako accountable kwako, anaweza akatoa ushuhuda wako. Amen. Anaweza akaandika letter of recommendation, akakurecommend kwa watu fulani, akasema huyu binti, huyu mama ninamjua. For example, kuna time mtu anaweza enda akatafuta kazi. Are we together? Na ukaambiwa okay, kazi ipo, lakini nenda mahali unashiriki, pastor wako akuandikie barua. Hapo ndio pastor achukue kalamu na karatasi aanze kuandika, huyu dada tunamjua, tumekaa na yeye miaka 5 ama miaka 6, ni mshirika mwaminifu, ni mtu ambaye ako na bidii, Bwana Yesu asifiwe. Maana amekujua. Someone who is there when you need him. Utamhitaji wakati wa harusi yako. Utamhitaji wakati wa graduation. Utamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo mengi sana. So lazima awe accountable kwako. It is also give that person authority to correct you when you are in the wrong. Inampa huyu mtu mamlaka juu ya maisha yako. Wakati ambapo umekosea akurekebishe. Amen. Wangapi wako na mtu kama huyo maishani? Nyosha tu mkono. Uko na mtu ambaye ukikosea anakuambia, hey, hapo umekosea, pita pande hii. Wangapi wako na mtu kama huyo maishani? Ehe. Be honest. Napenda hawa akina mami hawajanyosha mikono, lakini leo wanapokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unajua ni vizuri kuwa wazi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wengine wenye mko nao, God bless you. Mami also, God bless you. Kuanzia leo ndio hawa wako hapo. Umeona pale? Jipeane kwao wakuangalie. Saa zile umekosea njia wanakuambia hey, wanakucorrect. Wanakuambia mtu afanyangi hivyo, mtu afanyangi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu usafiri, naona tu umetoka Kitengela ama Nairobi na unasafiri unaenda kwingine, lakini wakati umekutana na changamoto hapo ndio unachukua simu na unamwambia pastor, nilisafiri lakini unajua nini, pikipiki imenichoma mguu, nimeungua. Pastor anakuambia haukuitisha maombi, alafu anakupatia correction, anakuambia another time ukianza kutravel kujia maombi kwanza. Are we together? Ready amekucorrect? Somebody shout amen. Wangapi wananipata vizuri? Ninaomba iingie ndani kwa mifupa yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa nini uwe na mtu ambaye ako responsible kwako? Kwa nini uwe na mtu katika maisha atakayeangalia njia zako na mwelekeo wako na maisha yako? Number one, it helps to keep us from falling into the pitfall of the enemy. Kwa nini uwe na mtu anayeangalia maisha yako? Kwa nini uwe na mtu anayechunguza maisha yako kila siku baada ya mwingine? Inakusaidia ama inatusaidia tusije tukaingia katika shimo aliyochimba adui. Are we together? Maana yeye ataona shimo pale mbele, ataona mtego, lakini atakwambia my son, my daughter, my friend, hapo kuna shimo. Atakwambia turn, turn left, turn right. Inakusaidia vile tu uko hivi mzima. Utaona mtoto wako ama rafiki yako ameanza kutembea na kikundi kibaya, utamwambia ukienenda katika hiyo njia mambo yako haitakuwa vizuri. Somebody shout amen. Proverbs chapter number 13 verses number 10. It helps to keep us from falling into the pitfall of the enemy. Na ninakutangazia kwa jina la Yesu, ukikubali kuwa chini ya mtu mwenye mamlaka, adui hata kumeza. Sema amina. Pastor.
Mithali 13 mstari wa 10. Kiburi huleta mashindano tu,
Kiburi huleta mashindano tu,
bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
bali hekima hukaa na wao. Amen. Kiburi huleta mabishano. Twende mstari wa 18 hapo tu.
Mstari wa 18.
Aha.
Umaskini na fedhea zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye
Ati nini? Umaskini na aibu itampata mtu ambaye anafanya nini?
akataaye kurudiwa,
Anayekataa kurekebishwa,
bali yeye aangaliaye maonyo
lakini yeye anayekubali kurekebishwa ataheshimika.
ataheshimiwa.
Sema amen. Maandiko yanazungumzia mtu ambaye amekubali mwingine mwenye mamlaka amuongoze, awe together, na angalie jinsi anavyoendelea maishani. Na wakati unapopokea mashauri, wakati unapopokea corrections, wakati huyu mtu ako responsible kwa maisha yako, wewe mtu ambaye uko chini ya mwingine utaheshimika. Sema amina. Mstari wa 20 inasemaje, Pastor? Aha. Hapo 13:20. Amen. Aha.
Mithali 20 mstari wa
13:20. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, ninakuomba unipe roho na unipe moyo wa kukubali kurekebishwa ili nipate kuheshimika siku zijazo. Say amen.
Amen.
Aha.
Enenda pamoja na wenye hekima,
Enenda pamoja na wenye hekima.
nawe utakuwa na hekima,
Somebody shout amen. Enda, aha.
bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Bwana asifiwe. Enenda pamoja na wenye hekima. Proverbs 15:31. Enenda pamoja na wenye hekima na wewe utaheshimika. Are we together? Lakini rafiki wa watu waovu ataangamia. Lazima upate mtu katika maisha yako ambaye unaweza mkaongea na yeye, mkashauriana, akakushauri. Mtu ambaye atakuencourage, mtu ambaye atakufanyia counseling, mtu ambaye wakati uko chini atakusaidia kuinuka, mtu ambaye ataona kuna mtego mbele yako na atakualert. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ataona ukikosea na anakuambia please, usiende katika hiyo njia. Na inahitaji neema katika maisha ya kila mtu ili apate kukubali kuwa chini ya mtu mwingine. Sema amen.
Amen.
Aha.
Mithali 15 mstari wa 30. Sikio lisikilizalo lawama
Sikio linalosikiza lawama Aha.
yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima.
Aha.
Mstari wa 32. Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
Bwana asifiwe. Anayekataa maonyo anadharau nafsi yake mwenyewe. Na Bible inasema chuma hunoa chuma. Hauwezi ukajionya, lakini kuna mtu atakuonya, si ni kweli? Na hapo ndio tunasema chuma hunoa chuma. Na hivyo mtu hawezi akajiona usoni, ila mwenzako atakuona usoni. Na anakuambia kakangu, umejipaka mafuta one side, lakini the other side haujajipaka. Please, hebu jiangalie kwenye kioo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, mbona tuwe chini ya mtu mwenye mamlaka ama mtu ambaye anawajibika kwa ajili ya maisha yetu? Number 2, it protects us from grievous or silly mistakes. It is easy to be so blinded by our success or our failure that we make grievous mistake. Say amen. Wangapi wananipata vizuri? Ni rahisi sana ukachanganywa na kufaulu kwako ama failure yako. Most of the time, wakati mtu amefanya jambo fulani na akashindwa, huwa anavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribu hatua ya kwanza ikawa gumu, akajaribu kazi ya kwanza ikawa gumu. Mtu huwa anavunjika moyo, huwa anajiambia nimefika mwisho, huwa anajiambia sasa sioni chenye naweza nikafanya nikafaulu. Lakini unapokuwa na mtu anakuangalia anakuambia, my brother, hiyo sio mwisho. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Hao ni Waswahili walisema hivyo. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na wewe unaamka tena, kwa sababu failures zako, rejections zako zinaweza zikakuweka na upofu na ukasema sasa enough is enough. Lakini huyu mtu atakuwa pale anakuprotect, hautafanya mistakes akiwa mahali hapo. Atakwambia don't do that. Are we together? Number 2, wakati mtu amefanikiwa, wakati mtu ameinuliwa, wengi wetu ama tabia za wanadamu wanapofanikiwa, wanaweza mafanikio yao ina uwezo wa kuwapiga, kuwafanya kuwa na upofu na wakasahau njia nzuri, wakasahau kuwa na utu. Na ni vyema kuwa na mtu ambaye ako responsible wakati ambapo umefanikiwa, wakati ambapo umeinuliwa, na anaona njia zako hazijaenda vizuri, akwambie my friend. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Akucorrect. Nitarudia point yangu. It is easy to be so blinded by our success. Are we together? Mafanikio yako inaweza ikakuletea upofu, ama inaweza ikakuletea kiburi, inaweza kuletea hali ya kutoambiwa mafanikio yako. Ile tu umeona Mungu amekufanikisha, Bwana amekuendeleza, unaona tu mambo yako yamenawiri. Hiyo inaweza kukufanyia ukakuwa katika hali ya kutoshauriwa, kutokorektiwa, kutoelekezwa, ukajiwekea hali ya kutopokea maonyo. Na ni vyema kuwa na mtu ambaye anakuambia my brother, my sister, my son. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio barabara. Na pia ni rahisi failures zako, kutofaulu kwako, kushindwa kwako, mambo ambayo yamekupiga maishani yakakufanya pia ukakosa kushauri, kuamini ama kukosa kupokea mashauri, maana utasema mimi nimejaribu hata sina matumaini tena. Unahitaji mtu akwambie kuna kuinuka tena. Sema amina. Amen. Say amen. This is especially true when we have people praising and flattering our egos. Ni ukweli, wakati uko na watu wanakusifu, wanakuzungumzia vizuri, are we together? Wakati ambapo umeenda mahali watu wanasema huyu ndio kiboko yao, huyu ndio tunataka, hiyo inaleteanga mtu hali ya kutosikia, ya kutopokea mashauri, especially za zile umejulikana, wakati ambapo watu wanakupraise. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Or when we have people criticizing or condemning you or us, in such a situation, it is important that we have someone or a group of people to whom we are accountable to. Somebody shout amen. Saa zile watu wanakusifu, saa zile watu wanakutaja kila mahali, ama saa zile watu wanakudhihaki, watu wanakuhukumu, watu wanakuzungumzia mabaya. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Katika hali kama hiyo, ni vyema upate kikundi cha watu ama mtu ambaye ako responsible kwa ajili yako, Akusaidie jinsi ya kushinda na jinsi ya kuishi unapofika pale. Haleluya. Wangapi wananipata vizuri? Ni vyema upate mtu na upate kikundi cha watu wakwambie, my brother, my sister, it's not over. Na wakwambie usione wamekusifu sana, wanaweza wakakugeuka anytime, so be careful. Hallelujah. They will give proper counsel or protection when needed. They will warn us when we are going astray or when they see danger coming our way. They will also encourage us amidst the storm. Hawa watatupatia mashauri tosha, watatupatia ulinzi wakati inahitajika, watatuonya wakati tunakosea, wakati wameona hatari mbele zetu watatuonya na watatu encourage wakati mawimbi ya maisha, watatutia moyo wakati mawimbi yamekuja kututingiza, watatuambia mami, atakwambia please, kuwa tuna imani, utainuka tena. Haleluya. Ukipata mtu kama huyo, gwamia yeye kabisa. Ukipata mahali kama hapo, usiwahi toka mahali hapo. Na mahali hapo pa kwanza ni hapa. Somebody shout amen. Mahali ambapo utapatiwa proper counseling or proper protection when needed. Wakati unakosea utarekebishwa. Wakati kuna hatari mbele zako utakuwa alert. Wakati mawimbi yamekutingiza utatiwa moyo. Mahali hapo ni kwa nyumba ya Bwana. Somebody shout amen. When we are accountable to a good, caring ministry or individual, they will provide spiritual guidance and help us to succeed in our ministry. Somebody shout amen. Wakati tumepata watu wazuri, amen, wanaotujali ama huduma nzuri na mtu mzuri ambaye anatujali na huduma inayokujali, ata provide spiritual guidance. Somebody shout amen. Atakuelekeza katika masuala ya kiroho. Akiona hautoi fungu za kumi, anakuambia it is good to tithe. Akiona haufanyi maombi, anakuambia it is good to live a life of prayer. Anapokuona, jina Bwana Yesu barikiwe, anapoona hujabeba Biblia, anakuambia tomorrow carry your Bible wakati unakuja kwa ibada. Are we together? Wakati anaona hauna upendo, anakuambia upendo ni ya muhimu sana kati yako na mwingine. Anakupatia spiritual guidance. Amen. Anakuelekeza kiroho ili upate kusucceed katika ministry yako na katika biashara, katika familia, katika career yako. Kila mtu ako na role model wake. Amen. The other day, vile rais mstaafu alipoaga, tuliona watu wengi katika vyombo vya habari wakisema wale watu wametumika chini yake, wakiongea kuhusu vile alikuwa anawacommand, vile alikuwa anatoa order, vile amewa raise up. Are we together? Vile amewamentor politically, vile amewasaidia kukua katika maisha. Maana huyo mtu alikuwa na mamlaka juu yao na akawasaidia, akawapatia guidance katika masuala ya kuongoza nchi na kujenga nchi na kuwa watu wa kuheshimika. Hallelujah. Hallelujah. They will become our mentors, providing us with the wisdom we need from their personal experience. Kuna mambo si lazima upitie, lakini unaweza ukapata mtu akakwambia kupitia personal experience yake. Are we together? Are we together?
Tuna wazazi wakubwa leo wako na miaka 40 na kitu, 50, 60, 70. Utawapata amewachukua vijana, anawaambia vijana, msifanye mambo kama haya na haya na haya, maana through my personal experience niliyafanya na yakanidhuru. Are we together? Yakaniletea balaa, yakanipata na akaniletea aibu. Kwa hivyo wewe usipite pale. Anakuambia ile true life experience yake ili wewe usipate kupitia yale aliyopitia. Anakuwa mentor, ana provide wisdom ambayo tunahitaji. Sema amen. Wangapi wanahitaji watu kama hao na mtu kama huyo katika maisha? Wangapi wanamhitaji katika biashara? Wangapi wanamhitaji katika ndoa? Amen. Hata wakati tunapoandaa maharusi, yule bwana na bi harusi wanakuanga na wazazi wa ndoa. Are we together? Hao wanakuanga hapo purposely, wanawamentor, wana provide wisdom watakaotumia katika mambo yao ya kifamilia na ndoa. Watakwambia ndoa inahitaji hii, ndoa inahitaji hii, ndoa inahitaji kuelewana, unaona, wana provide ile wisdom wako nayo. Na sasa umetafuta yule mtu ambaye amekuwa katika hiyo kitu unataka kufanya kwa miaka mingi. Are we together? Na unapata unapoingia pale ama unapoanza kufanya hilo jambo, kuna uwepesi, maana kuna mtu alikuwa responsible kwa ajili yako. Somebody shout amen. Ana provide wisdom kwako, anakupatia personal experiences zake katika familia, katika biashara, katika upolisi, katika udaktari, katika ualimu, katika uchungaji. Kwa mambo mengi tunahitaji mtu ako responsible. Niko na swali. Je, chenye unafanya tuna mtu ako responsible kuangalia vile unavyoendelea? Bwana asifiwe. Wacha karibu nimalizie alafu tuombe. Sema amen. A growing problem today is that we have too many independent people, Christians, or ministries which have no one to whom they have accountable. Ya kwamba tuna kikundi kikubwa na cha watu wengi ambao wako katika hali ya kujitegemea, ambao hawana mtu ambaye ako responsible kwa ajili ya maisha yao. Amen. Unamuuliza, who is your father? Anakuambia mimi sina baba. Who is your mentor? Anakuambia Jesus is my mentor. Sema amen. That's good. Who is your role model? Jesus is my role model. That's good. Lakini Mungu anapeana mtu kwa mtu mwingine. Na watu wengi ambao wako independent katika biashara, katika ministry, katika familia, katika career yoyote, wana ugumu sana, wana changamoto nyingi sana katika maisha. Hallelujah. Amen. Wale wanajitegemea tu, chenye akili yake namwambia kufanya anafanya, chenye anafikiria kufanya anafanya, chenye anafikiria kuenda anaenda. That is a big problem we have today. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. When they make mistake and the Lord does not charge or punish them, they think he does not mind. Somebody shout fire. Maana wakati mtu kama huyo amekosea, amefanya mistake, anaona tu is just normal. Na Mungu, maana Mungu haja react, Mungu hajaongea, ataichukulia it's just normal. Somebody shout amen. But there's too much risk involved in it, especially when a man When people, somebody shout amen. When a business or a family is growing and getting more involved with the public, there is safety in relating to other reputable organizations. Proverbs 11:14, then we go pray. Proverbs 11:14, then 19, 20 to 21.
Mithali 11 mstari wa 14.
Bible inasema, where there is no guidance, the people fall. But in abundance of counselors, there is victory. Somebody shout amen. Receive your victory. Receive your victory. You have to accept counselor in your life.
Pasipo mashauri taifa huanguka,
Pasipo mashauri mtu huanguka, biashara huanguka, familia huanguka, huduma huanguka. Bwana Yesu asifiwe. Career ya mtu huanguka pasipo mashauri. Na Baba anasema where there's no guidance, the people fall.
bali kwa wingi wa washauri
Lakini kwa wingi ya mashauri huja wokovu, huja ushindi.
huja wokovu.
Ushindi wako hauko mbali. Angalia jirani yako, mwambie ushindi wako haiko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wako iko na mtu. Kuna kitu kinakutatiza, kuna jambo lina ugumu kwako sana, lakini kuna mtu utamwendea, utatoka pale ukitabasamu. Kuna mtu utafika kwake, atakwambia hii ni jambo dogo sana. Kwako lilikuwa jambo kubwa, lakini kwake ni dogo sana. Ninaomba jioni ya leo Bwana akuunganishe na huyo mtu. Bwana akusaidie roho yako ifunguke. Amen. Akupe roho ya unyenyekevu, kutaka kushauriwa na kuelekezwa, kufumba na kufumbua. Utakuwa juu, hautakuwa chini katika mambo yote unayofanya hapa duniani, yote, hata yale ya kawaida. Ukitaka kujenga nyumba, tafuta fundi, mjenzi wa nyumba akwambie gharama ya material na akwambie season ya kujenga. Usiniambie amina. Atakwambia, nakwambia utaishi kwa hiyo nyumba. Pastor. Proverbs chapter number 19 verses 20 to 21.
Mithali 19:20.
Listen to counsel and accept discipline, that you may be wise the rest of your days. Many are the plans in a man's heart, but the counsel of the Lord, it will stand.
Sikiliza mashauri, ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima kila siku za maisha zako za mwisho. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Sema amen. Listen to the counsel and accept discipline. Yani pokea mashauri, alafu upokee na ukubali nidhamu. Kuna discipline. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepokea ile discipline, unaona unafunzwa nidhamu ya kukaa na watu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kuapproach watu, jinsi unavyotaka anything. Unapaswa kufanya nini? Wakati unapokubali kuelekezwa na umekubali nidhamu, utakuwa mwerevu siku zote ya maisha yako. Are we together? Na Baba anasema kuna mipango mingi, kuna hila nyingi mioyoni mwa mtu, lakini mashauri ya Bwana ndio itakayotimia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaomba shauri la Bwana likapate nafasi ndani mwako. Sema amen. The last one, then we go pray. It gives us moral support. When you are facing the heat, it is always good to have someone to whom you can turn, someone to whom you can talk, a body of believers who can support and pray for you. Ministry can be tough when you have no one. Life can be tough When you have no one who cares whether you fail or succeed. Are we together? Maisha haya yanaweza kuwa magumu. Maisha haya yanaweza kuwa magumu kabisa. Wakati ambapo umekosa mtu anayekujali, aidha umesucceed ama umerudi nyuma. Amen. Wangapi wananipata vizuri? At least kuwa na mtu ambaye saa zile umeprogress anakuambia congratulations, sema amina. Na saa zile umeanza kurudi kudidimia, anakuambia he, umeanza kushuka, bidii yako imedidimia, naona siku hizi hauko na bidii kama zamani. My friend, maisha yako itakuwa ya raha, itakuwa ya amani, itakuwa ya ushindi. Ninaomba kupatikane mtu kama huyo katika maisha, katika biashara, katika ndoa, katika professional yako, katika area yote ya maisha yako. Ndio unaona hata barabarani we have traffic police. Are we together? Wakati dereva tires zake zimeisha, anamwambia dereva, enda badilisha hizi tires, unaweza ukakosa accident anytime. Wakati gari haina brakes, wako hapo kuangalia. Amen. Lakini unaona saa zile polisi hayuko barabarani, utapata mtu haezi akafuata sheria za barabarani, anaenda tu anapindua gari, badala ya kwenda roundabout anaipindulia pale, badala ya overtake vizuri, utaona tu kuna carelessly pale barabarani. But wakati mtu anajua kuna mtu ako responsible kwa ajili yake, anakuwa na discipline. Say amen. Wangapi wanasema Bwana awasaidie jioni ya leo? Wakati umekutana na changamoto, umekutana na ukuta mbele yako, umekutana na ugumu, mambo yamekuendea mrama, ni vyema siku zote upate mtu ambaye unaweza ukamgeukia. Amen. Mimi niko na swali tu. Uko na mtu unaweza ukamgeukia leo ukamwambia, mimi uweza wangu umefika mwisho, ujuzi wangu umefika mwisho, kujua kwangu kumenifikisha hapo. Je, uko na mtu? Nauliza, uko na mtu kama huyo? Unaweza ukamwendea leo ukamwambia, nimefika mwisho, nahitaji kusikia kutoka kwako, la sivyo sijui nitaenda kushoto, sijui nitaenda kulia, sijui nitaenda juu ama nitaenda chini. Ni vyema upate mtu kama huyo. Sema amen. Ili akusaidie kupata uamuzi, kupata decision, na maisha yako yatakuwa mazuri. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninakataa kujiongoza, ninakataa kutumia akili yangu, lakini kuanzia leo ninaamini ya kwamba umenipeana kwa watumishi wako kwa ajili ya faida ya maisha yangu. Sitajitegemea, lakini nitategemea mashauri yao na mwongozo wao siku zote za maisha yangu. Simama kwa miguu yako kila mtu. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe maombi aina mbili. Sema maombi aina mbili. Just stand up on your feet. Najua umekuja kwa ajili unataka ukombozi. I will pray for you a prayer of deliverance. Sema amen. Najua umekuja uponyaji, takuombea maombi ya uponyaji. Umekuja kwa ajili ukuta uondoke mbele zako, takuombea hiyo, utapokea automatic. Say amen. Baada ya kupokea ukombozi na uponyaji, unahitaji mtu. Baada ya kupokea hiyo breakthrough, unahitaji mtu akwambie enda hivi, ishi hivi, ili umaintain hii deliverance, hii uponyaji, hii baraka umepokea. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Nataka tuombe maombi aina mbili. Number one, Mungu akupatie mtu. Sema amina.
Na nimekuambia mtu ambaye Mungu ametupatia hapa, number one, our spiritual parents. Are we together? Mtu ambaye unaweza ukamwongelesha, ukaenda kwake ukafunguka na ukamwelezea haja za moyo wako, mambo yako. Mtu ambaye atakupatia counseling, atakuencourage wakati uko under spiritual attack, atakuelekeza. Nikiangalia rohoni, kuna mtu ana jioni ya leo, pokea kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipatie mtu, atakupatia, ni mwaminifu. Number 2, mwambie Bwana, nakataa kuwa independent. Are we together? At least have somebody katika professional yako atakayekwambia. Hakwambia unauza biashara ya mandazi. Hey, wacha nikuchoree. Unauza biashara ya githeri, wacha nikuchoree. Umeajiriwa, wacha nikuchoree. Unapata mshahara kiwango hiki, wacha nikusaidie vile itakusaidia. Say amen. The end of the day utapata ushindi kwa sababu ya mashauri. Nyosha mkono wako juu. Nimekuahidi nitakuombea maombi ya uponyaji, ya ukombozi, ya kuvunja minyororo, ya kufukuza mapepo, ya kuvunja kuonewa, kukataliwa. But number one, omba Bwana akuwezeshe uwe chini ya mamlaka ya mtu fulani. Say amen. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, jioni hii ya leo ninakuomba unisaidie na unipe moyo ya unyenyekevu, ya kukubali kuwa chini ya mamlaka ya mtu uliyemtuma katika maisha yangu, ili apate kuniongoza, kunishauri, kunielekeza, kunitia moyo na hata kupigana kwa niaba yangu. Naomba unipe moyo wa kukubali kuwa chini ya mtu huyo, kuwa chini ya kikundi hiki, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Fungua kinywa chako kila mtu na uombe. Bwana atatuma mtu. Wakati unaomba atatumana mtu hapo kwa kazi yako, hapo kwa ndoa, hapo kwa biashara, hapo kwa masomo. Kutakuwa na mtu atakuwa responsible, atakuwa accountable for your life, atakudirect, atakupatia guidance, atakupatia counseling, atakuencourage. Huyo mtu atakuombea na hautajuta maishani, hautashushwa maishani, hautahuzunika maishani, na baraka zitaonekana katika maisha yako. Rasope kateba. Ni vyema huyo mtu ataona shimo ya adui, ataona mitego mbele yako, ataona hatari mbele yako, na atakujulisha, atakualata, atakwambia mbele kuna hatari, tuende njia hii. Atakwambia usiende katika njia ile. Kupata mtu kama huyo, anaona zaidi yako, mtu aliye na akili zaidi yako, mtu aliye na uwezo zaidi yako, atakuelekeza, atakujenga kiroho, atakujenga katika maisha haya ya kawaida, atakuwezesha kutembea na Mungu katika maisha haya ya kawaida na ya kila siku. Make a prayer. Hautafanya mistakes akiwa karibu yako, hautafanya mistake ukiwa chini yake. Vitu ambavyo vitakuwa vinakuumiza havitakuumiza. Yeye atakuelekeza wakati umevunjwa moyo, wakati unatukanwa, wakati umetengwa, yeye atakuwa pale akikutia moyo. Na wakati umefanikiwa katika maisha na unapotoka, atakuwa pale akuelekeze katika jina la Yesu. Atakupatia proper counseling, atakupatia ulinzi, atakuonya wakati unakosea, wakati kuna hatari mbele zako, atakuonya. Mwambie Bwana, nipatie mtu kama huyo, nipatie watu kama hawa, kikundi kama hiki, siku zote za maisha yangu. Nyosha mkono wako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, neno lako linasema Mahali ambapo hakuna mashauri, watu wanaanguka, watu huangamia. Lakini mahali ambapo kuna wingi wa mashauri, hapo kuna ushindi. Ninaomba Bwana, ninaomba ee Bwana, unisaidie kuanzia leo. Ninakataa kujitegemea, lakini ninaomba unipatie mtu na unipatie watu watakaonipatia mashauri ili nipate ushindi katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika maisha ya kila siku, katika huduma, katika wokovu. Nipate mtu wa kunielekeza katika masuala ya familia na uongozi, nipate mtu wa kunielekeza. Nakataa kujitegemea, nakataa kujiongoza. Make a prayer, make a prayer everybody. Mwambie Bwana akusaidie. Hakika Mungu anasaidianga mtu, Mungu anajenganga mtu. Atakujenga jioni ya leo, atakuinua jioni ya leo. Yeye ni mwaminifu. Fanya maombi makali. Fanya maombi mazuri. Baba, ni asante jioni ya leo kwa neno lako. Umelitamka neno lako kwa maisha yetu kwa sababu na kusudi ya kumjua.